Kazi ya restoration kwa muda wa miaka 14, lakini kwa kupitia mradi wa KEMFSED na kupitia kwa county government, kupitia kwa Gavana Mung'aro ameweza kutusaidia na tumeweza kupata huu mradi ambao ni ufadhili kutoka kwa World Bank. Wameweza kutufadhili kwa kima cha 4.9 million na tumeweza kutengeneza nasari ya miche 78,000, miche ya mikoko ambayo saa hii iko tayari ya kuweza kupelekwa katika msitu wa mangrove kupandwa.
Hii mradi umepokewa vizuri kwa mkono ulio wazi. Unajua, kwanza kabisa ni wao makundi waliweza kuidentify shida zao na wakaandika proposal kuomba kufadhiliwa ili kuwafikia yale malengo yao. Hata sasa hivi ukiona hii kundi ya sita waliona kwamba sisi tukiweka miche ya mikoko na kuikuza na kuipanda, hiyo itatuletea manufaa.
Japo watu wengi wetu huku jamii wamefahamu umuhimu na hawa hii, lakini hukosi wabaya. So iko na sasa, kwa sababu ya kongamano kama hili la ushirikiano, tunataka tu minimize ama tupunguze hiyo isiweko kabisa, lakini hata hiyo njia ya carbon credit pia huweza kusaidia kukabu ama kuondoa hiyo.
The proposals are in three categories. There is one, the livelihoods, where a group will come up with a proposal, maybe something that will start generating their income. It could be social, like you had, we are doing supporting a dispensary here, or it could be environmental, like the support we are good giving this. Those are the three categories.